Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Nataka nikufundishe siri za kuweza kuteka kwenye ulimwengu wa roho na kufanya mambo makubwa sana hapa duniani. Watu wengi tunataka tupate nguvu za miujiza, ishara na maajabu. Tunataka tupate karama mbalimbali za rohoni. Tunataka tuwe watu wakuu na tubadili historia ya maisha yetu, lakini hatujui siri. Mungu anapojifunua kwa njia hii ya mafundisho, anataka akupe neema ya Mungu itakayodumu kwenye maisha yako. Leo nataka nikufundishe kitu kitakachoweza kukuconnect na moja kwa moja na Yesu wetu, na Yesu anaenda kukubariki na kufungua na kukupa kibali cha hali ya juu. Haya mambo usiache kuyafanya, kwani yana nguvu kwenye ulimwengu wa roho wa kubadilisha kila chochote na kukupa kibali cha Mungu. Cha kwanza, hakikisha unakomboa nyota yako kwa kusoma kitabu cha Isaya 60:1, kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, kusoma kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari wa 17 na kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Vifungo hivyo ukijitahidi kuvisoma na kupa hakika nyota yako haitobaki kuibiwa na hautozidi kuibiwa na kufungwa kizembe. Lakini kitu chengine, jitahidi kukomboa uzao wa maisha yako. Ukisoma kitabu cha Isaya 54:13 anakwambia, na watoto wako nao watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Kwa hiyo jitahidi kukomboa uzao wako. Lakini pia soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 kuanzia mstari wa 23 mpaka 28. Lakini kitu cha tatu, hakikisha unakomboa siku yako ya kuzaliwa. Ayubu 33:1 inasemaje? Inasema umelaani siku yako. Kwa hiyo jitahidi kumwambia Mungu aifungue siku yako ya kuzaliwa. Kila mipango ya adui, kila chochote kinachofanywa, lolote linalozuia kuleta giza kwenye hatima ya maisha yako lazima liharibiwe na Mungu awe upande wako. Lakini kitu cha nne, hakikisha unakomboa nyayo zako. Kuna watu, kuna wachawi, kuna waganga, kuna washirikina, kuna ndugu, kuna jamaa, marafiki wanachota nyayo zako usiku na mchana. Kila unakopita, unakokanyaga, kuna mambo ya giza, kuna matamko, kuna maimbilizi, kuna ishara zinafanyika kwenye nyayo zako ili wachote utajiri wako na mafanikio. Ndio maana Daudi akaimba kwenye Zaburi kwamba kuna watu wanawinda nyayo zangu ili waangushe maisha yangu. Lakini leo komboa nyayo zako kupitia kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari wa 24 hadi 25. Lakini kitu cha tano, hakikisha unakomboa ardhi yako. Ardhi lazima ibarikiwe. Kama ardhi ililaaniwa kwa ajili ya Adam, kwa nini isibarikiwe kwa ajili yako? Kuna watu wengi ardhi zao zinazaa mapooza. Kuna watu wengi mashamba yao haya ya chuma ulete imesha tawala. Kuna watu wengi. Kukomboa ardhi, jitahidi pia uzingatie kutoa fungu la kumi kwa usahihi. Jitahidi kujitoa kwa ajili ya Injili ili Mungu akanyumwage baraka zake kwenye ardhi yako isipukutike. Malaki 3:10 inasemaje? Kwamba leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana ili kiwemo chakula cha kitosha na kuwafungulia madirisha muone kama sitowamwagia baraka na kufukuza yule alaye. Lakini kitu cha sita ambacho lazima ukizingatie, komboa maji, komboa mafuta, komboa vifaa vya kiroho. Unaweza kukomboa hata chumvi, hata kitambaa, kwa sababu maandiko yanasemaje? Paulo hata leso yake tu ilitumika. Ukifuatilia naivea tu, Daudi alikuwa anatumia naivea kuongea na Mungu. Ukifuatilia Yesu Kristo alikuwa anatumia hata matope, anawapaka maji. Elisha alimwambia nenda ukajichovye kwenye mto Jordan. Kumbuka mambo mengi makubwa, Maji, mafuta. Ukifuatia Yesu anawatuma wanafunzi wake, Marko sura ya 6 mstari wa 11 hadi 13, anawatuma wanafunzi wakasamehe dhambi, wakawaponye watu, wakawapaka mafuta. Lakini soma kitabu cha Isaya 10:27, soma Kumbukumbu la Torati 33:24, 25, utaona nguvu iliyopo katika mafuta na maji. Lakini pia ukifuatilia watu walipokuwa wakiumwa walikuwa wanasubiri malaika wa maji aingie ayatibue maji ili watu waingie wazame waponye ukoma wao na magonjwa yao yote. Kwa hiyo kumbe ukitumia maji kiroho yana nguvu, mafuta kiroho yana nguvu. Lakini saba, hakikisha usiwe mzembe na usiogope kitu chochote hapa duniani. Woga ni ishara ya connection ya giza kukuangusha. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 9 anakwambiaje? Anasema, si mimi niliyesema Bwana, kuwa na moyo wa ushujaa, usiogope. Kwa Kwa sababu nitakuwa pamoja nao. Lakini kitu cha nane ambacho lazima uwe makini nacho, hakikisha anza kutamka maneno haya. Mwambie Yesu Kristo, wewe ni kipenzi changu, Mungu wangu, mimi najitoa kwako, Roho Mtakatifu nisaidie. Maandiko haya na maneno haya ukiwa unayatamka kwa ajili ya Mungu, Yesu na Roho, ndugu yangu, nakupa hakika maisha yako yatakuwa makuu sana. Lakini na malaika mwambie akutumikie. Malaika, naomba unitumikie, naomba niongoze, mguu wangu usisogezwe, kwa sababu kazi ya malaika sio kumwomba, ni kumwamuru. Kazi ya malaika sio kumwomba, bali ni kumwambia akusaidie, kwa sababu yeye ametumwa kama msaidizi wetu, ila sio kama Mungu wetu kwetu. Hicho kitu lazima ukijue. Lakini kitu cha tisa, hakikisha unafanya ishara ya msalaba. Ishara ya msalaba huwa ina nguvu kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, nawabariki kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu katika msalaba wa Yesu Kristo. Kuna nguvu katika kuangusha kila giza. Kuna nguvu katika kuteka kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu Kristo alipokata roho saa tisa, ufunguo akanyang'anywa, ndipo akasema neno imekwisha. Ikiwa na maana gani? Giza likaanguka, mauti ikashindwa, shetani akafungwa. Hapo ufalme wa Mungu ukapata nguvu. Lakini yote yaliyoibiwa na yaliyoibwa kwa Adam yakarejeshwa, yako mikononi mwa Yesu, na Yesu ndo ana ufunguo. Ndio maana ukiomba jambo lolote kwa jina la Yesu unapata, kwa sababu yeye alijitoa dhabihu ili ateke kila kitu kirudi mikononi mwake. 10, andika jina lako hewani, natamka maneno. Ishara za Mungu ni ishara zinazovunja ishara za giza. Kuna wachawi wao wataenda njia panda, watamke maneno yao ya laana, wataenda jua linakozamia, wanatamka maneno yao ya laana. Kuna vitu watakupaka usiku ukiwa umelala, kuna mambo watapaka chumbani kwako, kuna vitu watatega njiani kwa ishara zao na maneno yao ya giza. Wewe unapojifanyia ishara ya mbinguni na maneno ya Kristo, Yesu akasemaje? Fanyeni lolote lakini kwa jina la Bwana, fanyeni chochote lakini kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana Yesu aliweza kutumia vitu tofauti tofauti, lakini kwa jina la Yesu Kristo neema ikaonekana. Kwa hiyo na wewe chukua mkono wako, andika hewani, sema fulani bin fulani kabarikiwe. Unaweza upulize hata mara tatu na upepo. Upepo, nguvu ya kinywa chako kina nguvu. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21, anakuambiaje kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo unapotamka ukapuliza, hiyo ni nguvu kiroho itakayoangusha nguvu za shetani na giza kwa jina la Yesu Kristo. Lakini 11, hakikisha unatamka maneno ya baraka na kujifungua wewe mwenyewe. Kuna watu wengi tunakesha makanisani, tunaombewa hatuponi. Kuna watu wengi tumewekewa mikono mpaka tumeshachoka. Kuna watu wengi tumeshazunguka kanisa na kanisa, tumeshatabiriwa vya kutosha, tumeshafundishwa vya kutosha, lakini mpaka leo majanga yanazidi kugonga mlango na mlango. Lakini leo nataka nikwambie, anza kujinenea ushindi, anza kunena neno la neema, anza kunena maneno ya mafanikio. Maandiko yanasemaje? Damu yangu inanena mema. Yesu Kristo damu yake inanena mema. Kwa nini ulimi wako pia usinene mema? Sababu Yesu ameshakupa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote, kubariki chochote na kulaani chochote. Wewe una nguvu ndani ya ulimi wako isiyo ya kawaida. Leo ukianza kuijua, nakupa hakika maisha yako yataanza kupanda viwango. Lakini kitu cha 12, hakikisha kila siku kabla ya kuomba na baada ya kuomba unapiga magoti, unamuinamia Yesu mara tatu, namwambia Yesu nakusujudia, naungana na wazee 24, naungana na wenye uhai wanne kwenye kiti chako cha enzi, tunakusujudia wewe unayestahili utukufu, heshima na uweza. Mwabudu, mtukuze, kwa sababu wakusujudiwa, kuinamiwa. Watu kwenye Biblia walikuwa wanasujudu mpaka kwenye udongo, wanainama kifurifuri. Lakini watu wengi wa sasa sisi tumekuwa ni wazembe, tumejiona sisi tuna nguvu, hatutaki hata kupiga magoti kanisani, hatutaki hata kusujudu kwa Mungu. Ndugu yangu, wewe ni makapi mbele ya Mungu, wewe ni kiumbe kidogo. Kwa nini usimsujudie Mungu? Unataka uombe, umekaa kwenye kiti mpaka ibada inaisha. Unataka uombe, umesimama mpaka ibada inaisha. Ndugu yangu, mheshimu Mungu kwa kusujudu. Mungu atakuinua, kwa sababu anasemaje? Atakayejikweza atashushwa, atakayejishusha atakwezwa, atakayekuwa mnyenyekevu Atapandishwa, atakayekuwa na kiburi atadhiriwa. Hiyo ndo hesabu ya kiroho. Lakini mwisho kabisa, hakikisha Baba Yetu iwe ni sala yako ya asubuhi, mchana na jioni, mara 9 au mara 7 itakapokupendeza wewe. Maisha yako hujabanwa, unaweza usali mara 7 au usali mara 9, lakini sali saa 12 asubuhi, sali saa 7 za mchana au saa 9 za mchana. Kama ukisali saa 9, sali Baba Yetu mara 9. Kama ukisali saa 7, sali Baba Yetu mara 7. Nikiwa na maana gani? Kama ni mwenendo wa saa 7, saba saba, basi saa 12 iwe 7, saa 7 iwe 7 na saa 12 za jioni iwe 7. Lakini kama ukisali 9, saa 12 asubuhi 9, saa 9 mchana 9 na saa 12 9. Itategemea wewe ni muda upi utakaokuwa favorable kwako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ishara hizi ni ishara za mbinguni, zimebarikiwa na Yesu Kristo na zimepewa na uwezo na Roho Mtakatifu. Kazitumie kwa jina la Bwana. Ishara hizi zitaangusha ishara zote za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naitwa Apostle Johannes John. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.